Watu kuanzia leo waanze kukamatwa. Hatulizani lini linaanza. Linaanza sasa hivi, watu waanze kutafutwa. Polisi wajipange, waanze kwenda kukamata watu sasa hivi waliokeketa watoto wao. Wawapeleke wakawapime. Lianze leo sasa hivi. Tunakuta mtoto akaketwa pale alafu mniambie linaanza lini. Taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi, taarifa tulizopata, watoto 70 waliokuwa kwenye hii kambi wameshakeketwa. Wametoka juzi tu hapa. Watoto 70 wameshakeketwa. Lakini mbaya zaidi, hakuna hata mzazi mmoja ambaye yuko kituo cha polisi hizi. Hakuna hata mzazi mmoja katika 70 wako kituoni. Na taarifa tunazo na majina tunayo na tumeyatoa hayo majina. Ukeketaji unafanyika kwa uwazi, kwa sherehe kabisa. Tarehe 24 tumetoka hapa, njiani tumekuta watoto wa kike wamevalishwa maua vichwani kuonesha kuwa wamekeketwa, njia nzima tuarudi Tarime. Lakini viongozi tupo, yuko mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya, yuko OCD, yuko RC, DC na RPC, wako wenye viti wa mitaa, wako wenye viti wa vijiji. Vinafanyika vitu mbele ya macho yetu na nyie ndio mko huku na hamchukui hatua zozote. Lakini tukisimama majukwaa wote tunajifanya tunaunga mkono serikali na maagizo ya serikali, kwa sababu hawataki kutunga mkono kwenye kupinga hili tatizo. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo anatoa maagizo yafuatayo. Majina ya watoto 70 waliokeketwa, kwanza wazazi wao wote wakamatwe. Kama wataenda kuachiwa mahakamani wakaachiwe, na wakiwaachia wanaenda kuwatoza faini ng'ombe, mbuzi. Alafu tunakaa tunasema tunataka kupinga hili tatizo la ukeketaji, tunadanganyana na Watanzania. Lakini natoa maagizo hawa wazazi wote wafikishwe mahakamani. Majina tunayo na tumeshawakabidhi kwa RPC.
Kwa majina naitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFJ Masanga kama meneja miradi. Kwa kipindi hiki cha msimu wa ukeketaji tulikuwa tumepokea jumla ya watoto 486. Kati ya hao watoto 486 tayari watoto 264 tayari wamerudishwa nyumbani na watoto 222 bado wangalipo hapa kituoni. Na leo amekuja mkuu wa mkoa amesema kwamba hawa watoto wote walioko hapa waendelee kubaki. Tatizo ambalo limepelekea kwamba hawa watoto waendelee kubaki na serikali imeamua kufanya hivyo kwa sababu kati ya wale watoto ambao tumeshawarudisha nyumbani, maana yake wale 264, kuna idadi kubwa ya watoto zaidi ya 70 ambao wamekeketwa. Na sherehe kama alivyosema mkuu wa mkoa, wamekutana barabarani, bado sherehe zinaendelea hizi za ukeketaji. Watoto ni msimu wa shuleni kwenda shuleni, lakini wazazi wanalazimisha wale watoto kwamba ni lazima waweze kukeketwa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba wale kati ya watoto tuliowarudisha ni wale ambao tulikuwa tunaona kwamba hawana changamoto kubwa, na ndo hawa wamekeketwa. Sasa hawa ambao wamebaki wengi wao ni watoto wale ambao wana changamoto kubwa zaidi. Sasa hawa manake wanavyorudi inakuwa ni tatizo kubwa zaidi na wataweza kufanyiwa ukatili mkubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakiomba, tunaiomba serikali kwamba hiki ambacho kimeongelewa leo, haya maagizo ambayo yametolewa leo mkuu wa mkoa, kama yakifanyiwa kazi kwa ufasaha, tunaamini kabisa swala la ukeketaji litapungua. Na tunaomba sana hawa wazazi, walezi, hawa wazee wa mila, mangariba wote waliohusika, kwa sababu wote wanafahamika tena kwa majina, vitongoji vyao na vijiji ambavyo wanatoka. Kwa waende wakachukuliwa hatua ili wengine iwe fundisho. Tuchukue tu wachache wakiwa kama wa mfano.